Sawa, asante sana. Mimi leo nataka kuongea na Gaucho Omos one hour na wale wengine wanatusi Sifuna. Nimeona imekuja mpaka kwa personal sasa. How comes Omos one hour anaweza mwambia Sifuna ati respect Wajaluo vile umerespect panti ya mama yako, hata kama mvua inanyesha huwezi toa nje. What is that? What is that? What is that? I like to know what is going on. Watu wetu. Gaucho pia anasema ati Sifuna ni Bukusu, arudi huko. Ndugu yangu, mimi vile naona hii kitu, sisi Wajaka tutabaki peke yetu. Hakuna kabila atakubali kuungana na sisi because kama hatuwezi pea respect kwa hizi kabila zingine, hata hao watu itakuwa ngumu watupe respect kabisa, because sisi hatuna respect. Kusema tu kweli, most of us they do not have respect. Iji I cannot expect Gaucho to talk like that. I cannot expect Omos to address somebody like Sifuna with the personal issue. Huwezi mwambia Sifuna ati boxer Sifuna anavaa ni ODM. Panti bibi yake anavaa ni ODM. Nguo ni ODM. What is that? Ndugu yangu, what is that? Hmm? Saa hii ndio wanajua Sifuna ni mbaya. Saa hii ndio watu wanaona Sifuna ni mbaya. Watu wetu tuchunge mdomo yetu, tutaharibu vitu mingi. Juzi juzi hapa ndiye Salasya akapigwa vita, kakuja kati ya Wajaluo na Waluhya mbaya sana kwa social media, ikakuja kaisha. Hapa hapa juzi tu Gaucho akaanza tena mambo ya ukabila na Wakikuyu, ikaleta shida, ikakuja ikatulia. Leo hii sasa wameeta Waluhya wote wanatusi hati Sifuna, take your things and go back to your original homeland. Kwani Sifuna jui huko mahali ametoka? Alafu kitu wamezoea naye hati Ababu na Mwamba, Ababu na Mwamba, Babu. Kwani Ababu na Mwamba alikufa? Eh? Yani it means ukitoka kwa ODM huwezi fanya kitu kingine tangible. Hmm? Ruto alitoka kwa ODM, leo hii ni president of Kenya. But mimi sijawahi ona mahali Raila Amolo Odinga ametusi Sifuna vile ametusiwa mpaka kwa personal issue. Eh? Watu wameingia kwa personal sasa. Omos umefanya mbaya baba. Sasa leo hii watu wanajua Ruto ni mzuri sana. Eh? Ati Gaucho somebody hawezi kuwa hata secretary kwa matanga. Secretary jena kwa matanga hawezi. Hata kwa harambee ya kanisa hawezi. Ana address Sifuna ni kama as Sifuna ni classmate wake. Ndugu yangu, before you address somebody, just sit down. Fikiria mara ngapi, alafu jua unaenda kusema nini. Na tukienda hivi, hii siasa hakuna siku sisi watu watarule milele na milele, sisi hatutarule because we don't know how to appreciate. How to appreciate. Let us appreciate them. Tulisakosana na Wakisii, tukakosana na Wakikuyu, tukakosana na Waluhya. Tena Waluhya pia tunakosana naye. Every time watu wetu wakiongea ni matusi. Some people from Kisumu almost kabla wa organize vitu zingine vile hata wa vijana wanaweza pewa kazi ama wapewe loan. Gaucho organize na watu wapewe loan. We kazi yako ni kutusi watu. Kutusi watu lipwe, kutusi watu lipwe. Sasa Sifuna amefanya nini mbaya? Mahali gani Sifuna anatusi Wajaluo? I like to know. Ama English the problem? Hmm? Just be a good listener. Kama hujasikia kitu, huja understand vizuri, just go and ask somebody so that you can be able to understand what is going on. You are blaming Sifuna for nothing, totally nothing. Sifuna has done nothing wrong. Sifuna correct. We are in democracy. We are in democracy. You have right to speak. You have right to support who you want. You cannot control somebody like Sifuna kama as Sifuna is as your kid. Sifuna is not your kid. But Hmm? Sifuna is not your kid. And I'm not afraid to tell you. Kati yako na Sifuna nani yako na future? Tumia hii. Watu wetu tumia hii. People like Omos.
Mimi nashangaa sana, nimeshangaa sana.
Gaucho Goons President amerudi, kiongozi wa magoons amerudi na anasema amekasirika sana vile ati Sifuna anakuja kwa chama ya Wajaluo, anaanza kulecture Wajaluo. Goons President Gaucho anasema chama ya Wajaluo ambayo ni ODM ni chama ambayo si ya Waluhya, hiyo ni chama ambayo ni ya Wajaluo peke yake. Goons President ameendelea pale chini akasema kwamba huwezi kuwa ati wewe uko Secretary General kwa hiyo chama na unaenda against hiyo chama. Kama hiyo chama haijamfurahisha atoke kwa hiyo chama. Mimi nitakwambia Goons President hivi, wewe umesahau juzi uliita magoons wakapiga watu Nairobi kwa maandamano. Wewe ulikomboa magoons wakaenda huko wakachoma vitu mtaani na wakapiga wamama ngeta na wakapiga na marungu sana. Wewe umesahau, wewe kikosi yako ya magoons ilipatikana ikiwa hapo nini kwa ofisi ambayo inaitwa City Hall, wakiimba magoons igwe igwe igwe, na hakuna goons mwenye ameshikwa mpaka sasa. Ulikuwa umeenda kujificha, sasa ndio umejitokeza. Mimi nitakwambia mapolisi na watu ambao wanahusika na asasi za kisalama hapa Kenya, Goons President amerudi, na ukiona Goons President amerudi, kuna magoons wanapanga kufanya maandamano. Mimi nitaka Goons President ashikwe, apelekwe ndani, ajibu mashtaka vile alikomboa magoons, watu wakachoma vitu, watu wakaibiwa na watu wakapiga ngeta. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point.
My super senator has spoken. My super senator Edwin Sifuna has spoken pale kwa Citizen TV. Mmeona hiyo interview? The guy has spoken. Edwin Sifuna, najua kura yangu ni moja, but 2027 kura yangu unapata. Yes, my vote for you is so solid and is so much locked. My super senator Edwin Sifuna, my vote uko nayo. Hiyo hatutasumbuana na mtu na hakuna mtu mwingine anaekea hiyo kura, naekea wewe Edwin Sifuna. Eish. Man, those are the kind of leaders we want in this country. Kura yangu uko nayo baba, hiyo nakupigia roho safi, nitalala polling station juu yako to re-elect you. Kura yangu uko nayo baba.
Listening to Edwin Sifuna, the ODM Secretary General, what is ODM doing in Kenya Kwanza government? Because if Edwin Sifuna is the SG for ODM and is the one who spoke like he spoke yesterday in Citizen and also in Parliament, and he said it in Parliament, he said, the only term we know is one term, not two terms. So Raila Oginga Odinga, we Ruto ako na shida, yaani anageuka hivi shida, hivi shida, pande zote shida.